Wow, karibu tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Si mwingine aliyeko mbele yako bali ni mimi mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza ndio unaona kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu na unajiuliza vipodozi hivyo tunaweza kuvipata wapi? Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, katika famasi zote na katika maduka yote ya mangimangi yaliyoko karibu na wewe. Tunakwenda break fupi, alafu tukirudi tutakujuza leo Grace na Asili Yangu imekuandalia kitu gani. Hebu mpigie simu kwanza jirani yako hapo, mwambie sogea katika runinga yako, kipindi cha Grace na Asili Yangu kipo hewani. Tupate break fupi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace sawa sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya sawa sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya sawa sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye. Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Ya, kipindi ni Grace na Asili Yangu, na naamini umekuwa mwaminifu zaidi na unaweza ukawa umepiga simu moja wawili, hata kama hujafanya basi fanya, mtumie message, mwambie Grace na Asili Yangu iko hewani. Daktari mara nyingi anakuwa yuko hewani, lakini leo niko naye, niko na dokta anajiita Doka Hatari.
Kama kawa mama wa Neema, Dr.
Mama wa Neema.
Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Yeah.
Yeah. Huyo anaitwa Anaconda. Anaconda, nenda tu kwenye Google hapo sasa hivi, Google kidogo sasa. Anaconda ni shida, ndio yeye, lakini yeye ni anaconda katika mambo mazuri, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Leo Grace na Asili Yangu iko na surprise surprise. Leo tuna mgeni kama vile tulivyokuambia tangu mwanzo, tuna mgeni lakini sio mgeni kwenye TV, mgeni kwenye kipindi. Kwenye TV ni legend. Yaani unajua hivi legend. Legend maana yake yani mkongwe. Yaani kwenye TV yenyewe yani hivi sasa hivi ikimuona ina recognize kwamba ndiye. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Ndio ndugu yangu.
Kwanza kabisa nitoe shukrani ya dhati.
Yeah.
Unajua hapa Dar es Salaam ama Tanzania kuna wenye jina kama hilo wengi sana, lakini ma legend wako wengi sana.
My legend.
Wengine hata sistahili kushika kamba za viatu vyao, lakini kwa sababu kwa kuwa imekuwa neema kukutana na ninyi hapa katika hiki kipindi, basi niseme kwamba ni fursa kubwa sana kwangu mimi na kwa watu wanaonifahamu wote.
Yeah.
Naamini kabisa kwamba nitachokizungumza hapa kitakuwa ni sehemu ya kuwapatia elimu na kuwatambulisha nini hasa ninachozungumzia.
Yeah.
Nakushukuru sana.
Lakini yamkini kuna mwingine akufahamu unaitwa nani?
Yeah.
Kuna ambaye hanifahamu mimi na majina mengi kidogo.
Hujasema jina lako eh?
Kuna ambao wananiita Mwalimu Ahmed Kilala, wanaoniita the King of Morning Show katika kipindi cha Baragumu Live, lakini pia naendelea katika kipindi cha Mada Moto hapa Channel 10, nafanya kipindi cha Mada Moto. Namshukuru Mungu kwamba nina watazamaji na wamefanya kunifuatilia, nikiamini kabisa kwamba ninachokizungumza hapa na uniamini, waendelee kuniamini. Ninachokizungumza hapa ni kutoa ushuhuda ambao mimi umepitia katika kutumia product za Neema.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu sina sababu ya kuongeza chumvi. Cha msingi tu kwamba mtu atachukua maamuzi ya kwenda kujaribu product moja hapo tutakayoizungumzia, ili baadaye aje anilaumu mimi Kwamba Kilala nilikuamini, umeniambia ndivyo sivyo, lakini sina nia ya kuzungumza chochote kile ambacho sio cha ukweli. Kama kuna shida kitu fulani nitasema, lakini mimi nimekuwa nikitumia products zenu kwa muda mrefu sana.
Okay.
Na wengi huwa nadhani wananiambia, "Kilala, wewe una umri gani?" Wengine nakwambia mimi hapa, mimi huwa najua hapa miaka 30 hivi 40, namwambia zidisha mara mbili.
Ehe. Akiwa anakuta
Hawajui siri ni kitu gani.
ehe.
Siri kubwa ni kujipenda na kutumia vitu ambavyo ni vya asili, naweza kutambua kwamba kwa nini hasa tupo pale.
Kujipenda ya. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Lakini Albert, mimi nikuulize kwanza hapo hapo.
Na
Ulizijuaje bidhaa za Grace? Ulisikia kutoka kwa rafiki yako? Uliangalia kwenye vipindi vyetu vya Grace na Asili Yangu? Au ni nini hasa kilikupelekea kutumia bidhaa za Grace? Kwa sababu mimi naamini kwamba Watanzania wengi yani jinsi walivyo, kwanza hawapendi vya kwao. Wana hasa kama mtu maarufu kama wewe, unaweza ukaviangalia ukaona wewe kama wewe ilikuwaje mpaka ukaingia huku Kilala?
haya, mpenzi mtazamaji, naomba nieleze asili ama kwa nini au kivipi nilijua hizi products za Grace.
Mm. Mm.
Kwanza nilikuwa naona gari tu la Grace, wala sikuwa natilia maanani kitu gani, naondoka napitiliza.
Mhm. Mm.
Lakini nakumbuka nilitambua Grace siku ya kwanza nikija na rafiki yangu kwenu
Mm. Mhm.
kilipo kiwanda, mtumishi wa Mungu Isaac.
Yeah. Isaac,
Nilivyoondoka nilipewa zawadi nyumbani.
Prophet. Naomba tumpe cheo.
Prophet.
Prophet. We love you, man.
Yeah.
Umeona? Nilipewa product na mama na doctor.
Mm. Mm.
Niliondoka na zile product nilipeleka nyumbani.
Mm.
Ilipokelewa, lakini wanauliza ni kitu gani?
Mm.
Mle ndani kulikuwa kuna sabuni ya Zoa Zoa, namaanisha sabuni hii.
Mhm. Mm.
Mle ndani kulikuwa kuna
Lotion.
lotion.
Mhm.
Mle ndani kulikuwa kuna product ya mtoto, chupa kama hii.
Mm. Baby garden.
Mm.
Lakini kama itoshi, kulikuwa kuna shampoo.
Mm. Mm. Full package.
Nazungumza siku ya kwanza kufikisha product hii nyumbani.
Mm.
Mm.
Baada ya pale nyumbani nilikuwa natumia sabuni zingine ambazo in fact ni imported, za kutoka nje.
Mm. Yeah, za kutoka nje. Mhm.
Nilitumia zile sabuni, ilipoisha nikiwa bafuni, maana ziliwekwa bafuni kule kule chupa zile.
Mm. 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 Yeah.
Mm.
Baada ya pale moja kwa moja ni switch kwenye hizo product. Naomba nizungumze vitu ambavyo vilikuwa ni tofauti. Kwanza,
Mhm.
Mm.
maeneo ya Ukonga napoishi, maji yale mengi ni ya chumvi.
Mm. Maji ya chumvi.
Nikiwa natumia sabuni ya Zoa Zoa,
Mm.
Mm.
automatic yale maji yalikuwa hayatengenezi ukungu ama ukoko fulani kwenye mwili.
Mm. Mm.
Yaani nikioga maji yanateleza.
Mm.
Yaani na feel sabuni na
Mhm.
Mm.
nahitaji maji kuoga.
Yaani ukioga inatengenezeka povu ndani ya chumvi.
Ya povu, povu linatengenezeka. Zaidi kwenye sabuni nyingine inabidi usugue sana ndio
Mm. Sana, yani utumie nguvu.
Mpaka unachoka.
upate Lakini hii sabuni
Mm.
Eh.
nilitumia kidogo nikapata povu, nikaoga, nikamaliza.
Mm.
Mm.
Nikana na shida moja mimi, nikibadilisha sabuni kutoka sabuni nyingine na nyingine, huwa na tendence kupata rashes.
Mm. Rashes.
Mm.
Nikaa nasema sasa hapa kinachotokea hapa ni kitu gani?
Sasa rashes.
Sikuona rashes.
Mhm.
Mm.
Niliendelea kutumia sabuni hii na mara baada ya kuisha niliendelea kuitafuta sabuni hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sabuni zingine tena sikuwa situmii. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa namna ya kwanza kurudi.
Mhm.
Baada ya kuwa natumia sabuni hii ya Zoa Zoa manjano,
Mm.
Mm.
mafuta yaliyokuwepo hapo hapo bafuni sehemu yangu ya kuogea yalikuwepo hii lotion. Unajua wanaume mara chache sana kumwambia napaka mafuta napaka lotion.
Mhm.
Yeah.
Lakini naweza kumwambia mtazamaji anafuatia hivi sasa, kama kweli unajipenda ama kama unategemea mtu mmoja akupende, kwanza wewe kujipenda wewe.
Mm. Mm. Mm.
Tumia lotion.
Yes, mpenzi, kama anategemea kupendwa, basi anza kujipenda wewe.
Unasema mpendwa.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kujieleza, anachukua nguvu
Mhm.
Mm.
nyingi ili apendwe.
Mm. Mm.
Kwanza ile muonekano wako, appearance yako ikoje?
Eh. Mm. Mm.
Skin configuration yako ikoje? Mpangilio wa ngozi uko namna gani?
Mm.
Mimi kwa sababu natumia hii mafuta haya, lotion hii,
Mm. Mm.
nimetumia muda wote toka nimekutana na wewe. Kwanza nilikuwa naamini kwamba baba huyu ananiingiza tu kwenye kingi kwamba nitumie kama vinywaji vyetu kumtani tunavyokuwa kuna vya promotion.
Grace Organic Lotion, eh? Mm. Mhm.
Tatu kwa zingine. Umeona? Anaingiza kwenye kingi. Lakini kweli nilivyoona nilikuwa sina sababu tena, kwa sababu kwa vyovyote lazima nitatumia lotion, lazima nitatumia sabuni.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo nilipohamia kwenye product za kampuni yenu na mpaka leo sijajuta, ninatumia.
Mm. Mm. Mm.
Nirejee kwa upande wa familia yangu.
Mm.
Mimi na mke.
Mm. Yeah.
Inawezekana afuate kipindi hivi sasa yeye atumie sabuni nilotumia, lakini aliendelea kutumia shampoo.
Mm. Zoa Zoa. Shampoo.
Shampoo.
Mm.
Unajua tuna nywele zake.
Kwa nywele zake. Mm.
Sijawahi kupata malalamiko kwa matumizi haya.
Mm.
Hata kati ninakuja hapa nilitoa taarifa kwamba nakwenda leo kwa ajili ya kutengeneza kipindi cha Grace.
Mm.
Kweli basi naomba zungumzia lotion.
Mm.
Kwa hiyo naizungumzia
Nani shampoo?
Shampoo.
shampoo.
Mm.
Nizungumzie shampoo kwamba naitumia, kwa hiyo mpaka kesho natumia.
Mm. Mm.
Kimsingi alikuwa na nywele ambazo ameweka dawa, lakini baadaye alikata, akawa nywele za kawaida,
Mm. Mm.
Mm.
lakini sasa hivi anasuka tu kawaida bila kuweka dawa na magani.
Mm.
Lakini nywele zake zinaonekana angavu, zinaonekana zina nguvu, ni kwa sababu anatumia, zinachambuka vizuri, ni kwa sababu anatumia shampoo ya
Zina nguvu, zimechimbuka vizuri. Mm. Mm.
Labda hapo hapo kabla hujaendelea, unasema alikuwa na nywele ameweka dawa.
Grace. Ndio. Ndio.
Kwa nini alikata hizo nywele? Aliamua tu kukata au dawa ziliharibu nywele zake, au aliamua tu ngoja nikate nifanane na Mama Grace?
Naomba hapa nizungumze kwa taratibu.
Mm.
Sifahamu hasa sababu ya kukata.
Sababu
Ah, okay, sawa.
Umeona? Sababu ya kukata sifahamu.
Mm.
Lakini nikiangalia sababu moja hapo nadhani ni muda wa kwenda kutengeneza saluni na nini.
kwenda saluni.
Mm.
Nadhani muda ilikuwa ni sababu moja hapo.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Lakini sijapata ile exact hii ndio sababu.
Mm.
Kwanza nilimuuliza mbona umekata nywele?
Mm.
Unajua mimi ni mume na haki ya kuona nywele ziko namna gani.
Yeah. Mm.
Zilikuwa zinakupendeza mzee.
Lakini umekata, lakini nilimuona avocado kwamba it's okay, iko vizuri.
Mm.
Eh.
Mm.
Nikapenda, umeona? Na mimi mwanamume nataka nipunguze cost za kupunguza nywele.
Kwa hiyo kwako ilikuwa faida kwa kukata kwake nywele.
Kwangu mimi haikuwa faida. Umeona?
Na pia muda mwingi anakuwepo nyumbani, apoteze muda mwingi kwenda saluni, kwa sababu saluni unaweza kupoteza hata masaa mawili matatu.
Kabisa, kabisa.
Mm.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo sasa tazama, nazungumzia hapa ni kwa ajili kwa mke wangu. Mimi na binti yangu.
Mm.
Na yeye anasuka nywele zake. Yeye hajakata nywele mpaka leo.
Mm.
Mm.
Nikwambia ni kwamba ni binti ambaye ana nywele ndefu.
Mm.
Nikizungumza binti ya nywele ndefu ndefu. Na hizo zimekuwa ndefu zaidi baada ya kuwa anatumia hii shampoo. Sifahamu ni kitu gani undani kipo.
Mm. Mm.
Alikuwa kwanza na nywele chache, sasa hivi ana nywele nyingi na ni ndefu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ninachokisema kwamba
Alikuwa kwanza na nywele chache,
Chache.
chache
lakini sasa ana nywele nyingi na ni ndefu baada ya kutumia hii shampoo.
Sasa hivi ni nyingi na ni ndefu.
baada ya kutumia hii shampoo.
Mhm.
Kwa hiyo ninapozungumza hapa leo kuhusiana na hii shampoo, ninazungumza vitu ambavyo navifahamu na wala sio kwamba tunazungumza vinginevyo.
Mm. Mm.
Hiyo naweza kuzungumza. Kwa hiyo naweza kuzungumza kwamba mtoto alitumia shampoo pamoja na mama yake, hali kadhalika alitumia mafuta kwa ajili ya mtoto.
Mm. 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 Mtoto mdogo sasa.
Mtoto mdogo, huyo binti yangu mdogo nakwambia, akienda shuleni, akirudi, akienda kanisani, akioga jioni, usiku, anatumia mafuta.
Mm-hmm. Mm.
Kimsingi anakwenda vizuri, ana ngozi yake angavu na maisha yanaendelea vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sijawahi kujuta toka nianze kutumia product kutoka kwenye products za Grace, mimi pamoja na familia yangu. Hiyo ndio nikazungumza.
Okay. Albert, kuna kitu fulani umezungumza hapa. Ukasema ile package ulivyopewa wakati tuko na Prophet.
Ndio.
Nakumbuka siku ile ulikuja na Prophet pale, kwa
Ndio.
Mm.
tumezungumza, sema bana Albert bana, chukua hizi nenda peleka zawadi nyumbani.
Ndio.
Na kwa maelezo yako naona picha kwamba ulipofika nyumbani ulikabidhi ule mzigo ukapelekwa bafuni, ukawekwa pale. Lakini wewe ulikuwa na mzigo mwingine imported. Mzigo wa watu wa nguvu kama wewe.
Naam.
Kwa hiyo wewe unatumia ule mzigo wa watu wa nguvu.
Mhm.
Alafu vile unaviangalia kwa mbali, kila ukiingia vile unaviangalia kwa mbali.
Mm.
Lakini siku hiyo inaonekana kama ilitokea bahati mbaya kwamba mzigo wa imported ukakata ghafla,
Mm.
Umekata.
alafu haujaleta mwingine. Kwa hiyo ukaona bana, ngoja tulijaribu hivi vitu.
Sasa kwenye kujaribu ndio nikajaribu. Umeona?
Mazima unasema.
Mazima.
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi, na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Mimi Albert nimependa hayo maneno. Nyumbani kwanza.
Ndio.
Tuna organization yetu moja inaitwa Nyumbani Kwanza.
Nyumbani kwanza.
Tunayo organization inaitwa Nyumbani Kwanza.
Yeah.
Na ni hasa ya kuanzisha hiyo organization ya kusema nyumbani kwanza, tunataka tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kusema viwanda. Viwanda Tanzania tunaweza tukawa navyo, lakini kama hatutakuwa na mentality, naisema hii kwa nguvu sana, kama hatutakuwa na mentality ya makusudi ya nyumbani kwanza, viwanda hatutaviweza.
Hatutafanikiwa. Yeah.
Kwa nini nasema hivyo? Siku moja nimeenda supermarket hapo jirani, naishi Segerea, supermarket iko hapo Segerea jirani. Nikaenda pale nanunua vitu. Nilikuwa nimesimama pale pembeni, kuna juisi za kampuni ya nyumbani. Nafikiri unajua juisi za kampuni ya nyumbani.
Ndio.
Sawa? Zipo pale. Lakini nilipokuwa nimekaa pale, wakaja watu kama wawili tofauti. Mmoja akaja akanunua juisi, lakini akanunua kampuni za nje. Akaweka akaondoka. Akaja wa pili tena, akachukua tena kampuni nje. Akaja, nilishindwa kuvumilia Albert. Nikamwambia, subiri. Habari yako salama. Unanunua juisi eh? Kwa nini unanunua ya nje? Akasema, hii ndio iko kwenye viwango. Nikamwambia, sikiliza, ngoja nikwambie. Hii ni Tanzania na ni ya kwetu. Wewe ni Mtanzania? Ndio. Na unataka hii Tanzania iende? Ndio. Unataka Tanzania ijenge barabara? Ndio. Unataka Tanzania imwajiri mdogo wako aliye nyumbani ambaye hana kazi, na najua unao wengi. Akasema kweli nao wengi hawana kazi. Nikamwambia sasa, kama unataka Tanzania iwaajiri wadogo zako walio nyumbani, nunua juisi ya nyumbani. Umeelewa ninachosema?
Na.
Nunua juisi ya nyumbani hii hapa. Ukinunua hii juisi hapa nyumbani, ukienda nayo nyumbani, maana yake ni hii, umemwajiri mdogo wako wa nyumbani.
Lakini unajua nani, mkurugenzi mwenza, sisi wenyewe pia Watanzania tuna kasumba.
Ndio.
Hasa kwenye ngoja hapo hapo. Sisi wenyewe Tanzania tuna kasumba. Hatutaki pia na sisi kuweka vya kwetu. Hata mimi nilikwenda kwenye supermarket. Nilikuwa nataka sausage tu. Nikasema nataka sausage ya Tanzania. Lakini mwenye supermarket akasema, unajua sausage ya Tanzania ni local, yani haziko kwenye viwango. Nikamwambia kama ni local haziko kwenye viwango, mimi nataka kununua kitu ambacho kinatengenezwa nchini kwangu. Kwanza sausage ya kwetu ni nzuri sana. Kuna sausage ambayo inatengenezwa Arusha, si ndio?
Ndio.
Nikasema kama kuna sausage ya Tanzania na mimi sinunui sausage. Kwa hiyo nikaanza na mimi ujeuri wa kutokutaka kununua vya nje, nataka vya wapi?
Ndio. Hicho sasa unachosema dokta.
Vya nyumbani.
Hicho unachosema dokta ni kweli. Kwa nini ni kweli?
Kuna kasumba kwenye maduka pia.
Unafikiri ni kasumba ya maduka?
Kasumba.
Wewe nikwambie, sio kasumba yenye maduka. Wenye maduka ni wafanyabiashara. Kila mtu anafanya biashara inayolipa. Pale ile duka umeona aliweka ni frame, analipia pesa. TRA wanakuja wanataka kodi, wafanyakazi wako mle ndani wanatakiwa walipe. Lazima alete product ambayo mlaji atainunua. Na mlaji mwenyewe ni Mtanzania. Akija akiwa anunui product ya Tanzania, yule mwenye duka hawezi kuweka product ya Tanzania.
Lakini shida ngoja hapo hapo, tusaidiane tu katika kuisaidia nchi yetu pia. Na sisi pia pamoja kwamba tunatengeneza product, sawa, hatutaki kuzitangaza kwa sababu bidhaa bila kuitangaza nani atainunua? Let's say kwa mfano hata mimi wakati naingiza vipodozi dukani, mimi nilikuwa natukana nazo, nilikuwa nafukuzwa nazo, lakini nilipoanza kuzitangaza
Ni sawa. Unachosema ni sawa.
Umetoa mifano ya juisi, Dr. ametoa mifano ya sausage. Mimi bado narudi kuzungumza kwenye product ambayo iko mezani hapa naiona. Nataka kuzungumza chain ama mnyororo wa kwa nini mpaka hii imefika hapa mezani, mpaka mimi nimeshika mkononi naitumia pale nyumbani kwangu vitu vifuatavyo. Mimi nikinunua, maanake naiwezesha Grace product.
Yeah, exactly.
Sawa. Nikiwezesha kampuni ya Grace ambayo inatengeneza lotion hii, maanake nimemwezesha Mtanzania. Nazungumza nini? Kwamba namwezesha Mtanzania ambaye ameajiriwa na kampuni na Grace Product.
Na Grace Product. Albert.
Ndio.
Tumezungumza, umezungumza hiyo experience yako na Grace Product na product ya Grace Product na vingi umevisema mpaka tukaenda mpaka kwenye nyumbani kwanza na vitu kama hivyo, lakini mtazamaji anaweza akapata kama kuna kakitu ambacho unaweza ukakazungumza tofauti na hiko au hivyo hivyo, lakini katika picha ambayo wewe unayo ya kumpa kuhusu bidhaa za Grace kwa ujumla wake tu, yani hivyo, yani package sasa, mpe sasa ile compressed, maana tumezungumza vast. Sasa hebu mpe kitu fulani compressed kuhusu Grace product.
Aha. Kitu cha kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji unafuatilia kipindi hivi sasa, ninapozungumzia products za Grace ambazo nitazungumza sana ambazo nazitumia mimi, sitaki kuzungumza mtu mwingine yote hapa. Kwanza kabisa, ninapotumia sabuni ya Zoazoa Water, ngozi yangu haikakamai. Ninapooga najisikia na burudani ya kutosha, kwa sababu maji ninayotumia kwa sabuni nyingine ni ngumu kutumia, lakini kwa sabuni hii inanifanya niweze kufurahia ninapooga. Lakini baada ya hapo napata matokeo chanya, kwa maana kwamba kama nitakuwa na jambo lolote pale nilikuwa nawashwa kabla sijaoga, lakini baada ya kuoga sabuni hii inakuwa imenisaidia sana. Baada ya kutoka hapo nizungumzie product ya lotion ninayotumia mimi na Grace Organic Lotion ndio iko hapa, imeandikwa vivyo hivyo, na mwisho kwamba imetengenezwa na vitu asilia, hakuna kemikali.
Lotion, Grace Organic Lotion.
Maana yake nini? Nina uhakika na niko huru na kutumia product hii, ngozi yangu inabaki ikiwa nyororo siku nzima, sipati harufu ya kwapa kwa sababu ina manukato ambayo yananukia. Wale ambao wana vikwapa, hii ni sehemu nyingine ya kukimbilia. Ukitumia sabuni hii muda lotion hii muda wote unakuwa uko fresh, yaani hujisikii mashaka kuwa na wenzako karibu, husikii mashaka anakuja rafiki ukamhug, kwa sababu imekutengenezea confidence. Kwa mara nyingine hii inakufanya ujiamini. Kwa wewe ambao unakosa kujiamini, hebu tumia lotion hii hapa na baadaye utapata jibu.
Yeah. Yeah.
Nikiacha hii pembeni, nizungumzie shampoo. Mimi sina nywele ndefu, lakini kabla hapo nilikuwa na asili ya kupata mba kichwani, lakini nimejikita kutumia shampoo hii, hiyo imekuisha kwa sababu tu mazao haya kutoka Grace yote yanatengenezwa na vitu asilia.
Shampoo ya Grace.
Hivyo basi ni vyema ukafikiria chanya, ukabadilisha mtazamo wako mwingine, utumie kwanza za Kitanzania, pili ni vitu asilia. Huna sababu ya kutumia kitu kingine ambacho hujui mazao yake ya kutengeneza ni nini, content and ingredients ni kitu gani. Lakini hapa unaonyeshwa ni product za asili kabisa ambazo zinakufanya siku nzima uwe na uhakika wa kuwa karibu na marafiki zako.
Yeah. Doti.
Nafikiri mimi hata nalo la kusema kamaliza kipindi. Mimi nikushukuru tu Clara kwa sababu leo tuko na gwiji. Umeona gwiji. Yaani kwanza kabla hata tujaanza naye kipindi akasema sasa nitakuja kujikuta mimi ndo naendesha kipindi. Lakini naona umejitahidi hujaendesha japo. Kwa hiyo nikushukuru sana, nafikiri na baba mmoja hapo au mwingine umemsikia Clara alichokiongea hapa kwamba ametumia hivi vipodozi, ameona faida yake. Sasa sijui wewe baba mwenzie, sijui unawaza nini, sijui unafikiria nini. Mimi nakushauri kwamba chukua maneno ya Bahati Clara, alichokiongea ndicho hivyo, kwa sababu siku zote tunajikuta tunaongea wenyewe, lakini shuhuda inajenga, shuhuda inafungua, shuhuda inaponya. Kwa hiyo hata na wewe kama una shuhuda yako unatamani kuja kumwambia Mtanzania mmoja asikie kwamba umetumia vipodozi vya Grace na vimeweza kufanya nini katika ngozi yako, hali kadhalika na familia yako, mimi nafikiri kwamba tutakuwa tumelikomboa taifa letu la Tanzania.
Yeah.
Nikushukuru sana Clara kwa kutupa muda wako kuja kusema nasi, na Mtanzania mmoja amepata kitu kutoka kwako.
Bwana, tunashukuru sana.
Nashukuru sana kwa kuniamini niweza kuwa hapa.
Amen, amen.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.